Mkurugenzi wa Amaz Auction Mart and General Broker Limited. Naitwa Dawa Ali Jumanne. Ndugu waandishi wa habari, viongozi, wafanyakazi wa kampuni ya Amaz Auction Mart and General Broker, awali ya yote natumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu kwa kutujalia afya na kutuwezesha kukutana hapa leo katika jambo la historia la kuitambulisha kampuni yetu. Nawashukuru kwa kuitika wito wenu na kuja kuungana nasi katika shughuli hii. Waandishi, labda niwaambieni kitu kimoja. Wakati naanzisha kampuni hii nilikuwa na mkurugenzi mwenzangu ambaye kwa bahati nzuri leo hii hatuko naye duniani. Unakuta mimi nina nyumba, mtu mwingine anaamua kuja kuichukua nyumba yangu kuikopea. Tunakubaliana labda mimi nitakupa milioni 2 au milioni 3, kwa hiyo hii nyingine mimi nitaichukua nitazungushia biashara. Wakati huo mimi nimekupa yule nilompa, yeye hana uchungu na kile kitu. Anaweza akachukua ile hela akafanyia mambo mengine tofauti na kile. Mwisho wa siku ile nyumba ambayo unaopigwa mnada inakuwa ni ya kwangu, sio ya kwake. Kwa hiyo hiyo mara nyingi upande huo huwa inasumbua sana. Ni waombe watu wenye nyumba wawe makini na wale ambao wanaoingia nao mikataba kama hiyo kwa ajili ya kuweza kumpa mtu mwingine kufanya hilo. Hatuwakatazi kwa sababu ni hiari ya mtu, lakini aangalie na mtu mwenyewe anaguswa vipi na ile mali yake. Mwenyezi Mungu ametupitisha hukumu yake. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ndugu waandishi wa habari, Amaz Auction Mart and General Broker ni kampuni ya udalali iliyoanzishwa Julai 2021. Kampuni hii imesajiliwa kisheria na ina ruhusa ya kufanya kazi ndani ya taifa zima la Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kampuni hii imeanzishwa na vijana wenye mioyo ya dhati ya kuisaidia serikali na jamii ya Watanzania katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Ndugu waandishi wa habari, ofisi kuu ya kampuni ya Amaz Auction Mart zipo mtaa wa Bibititi, kata ya Mchafukoge, wilaya ya Ilala, Dar es Salaam. Shughuli za kampuni ya Auction Mart and General Broker Limited. Kampuni inajishughulisha na kazi zifuatazo: kukusanya kodi na ushuru, kudai madeni, kuuza vitu mbalimbali kama vile nyumba, viwanja, samani, kufanya minada, kupangisha, kuratibu safari za kitalii, kukusanya taka hatarishi na kutoza ushuru wa kiufundi. Mafanikio ya kampuni. Ndugu waandishi wa habari, tunajivunia katika kipindi cha muda mfupi tangu kuanzisha kampuni tumepokelewa vizuri, kwani baadhi ya taasisi za serikali, taasisi binafsi na watu mbalimbali wametupa ushirikiano mkubwa. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo tumesema, tumedhamiria kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Kampuni ya Amaz Auction Mart and General Broker hadi sasa imetoa fursa ya ajira kwa vijana wa Kitanzania takriban 200. Malengo ya baadaye. Ndugu waandishi wa habari, tunatarajia pia kufungua matawi ambapo tumepanga kufungua ofisi katika kila kanda hapa Tanzania pamoja na kujitanua nje hasa katika nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunawakaribisha wenye makampuni, taasisi na wananchi mbalimbali walioko ndani na nje ya nchi wanaotaka kuuza au kununua vitu mbalimbali waitumie kampuni yetu. Ndugu waandishi wa habari, tuna matumaini makubwa ya kupata ushirikiano kutoka kwenu katika kuendeleza kazi za kampuni yetu.
Hivyo tunaomba mtupokee kwa mikono miwili. Namfuata kama ni mdaiwa na mshauri, naenda kuongea na wahusika waweze kumsaidia alipe alau kidogo kidogo pale ambapo tunaweza tukasaidiana ili tukafikisha ile hali ikaisha. Na tayari nimeishafanya katika kampuni ya Aspen Microfinance Bank. Kuna mtu alikuwa anadaiwa, ilikuwa tuende tukakamate gari yake. Nikafika pale nikaongea naye, mpaka leo ananishukuru. Tayari Aspen sasa hivi wanafanya tukio la kuwa anawalipa kidogo kidogo mpaka deni lile wamalize. Sijisikii vizuri kumuona mtu anafilisiwa, anachukuliwa mali yake, kwa sababu na mimi pia naguswa, natafuta kama ambavyo na yeye pia anavyotafuta. Kilichomfanya mpaka aende kule ni kwa ajili ya kwamba ni kujikwamua kimaisha, lakini sisi tunaweza tukapanga hivi, Mwenyezi Mungu naye akawa kapanga lake. Kwa hiyo natumia ushauri zaidi kuliko kumsumbua, yani sijui niekeje. Yani natumia ushauri zaidi kuliko kufanya action. Mpaka pale nitakapoona imeshindikana kabisa, sasa ndo naweza nikachukua hatua nyingine. Wengi wetu huwa wanakuwa na lengo maalum la kufanya kile ambacho wanachokihitajia, lakini biashara ni biashara. Inaweza ikafika sehemu biashara ikawa imefeli. Kikubwa cha msingi tu mimi niwaombe wasio waoga. Pale unapokutwa tatizo, hizi taasisi na zenyewe pia ni binadamu. Rudi, nenda kakae nao chini, kawaeleze uhalisia. Wengi wetu tunakuwa waoga wa kwenda kueleza, unasema ngoja kesho, kesho kutwa, ngoja nitafute, nitaenda. Wakati huo interest inaongezeka kule, riba inazidi kuongezeka, wewe huku unasema ngoja nipambane nipeleke. Lakini ukiwa mwazi, mimi sidhani kama nao pia wanaweza wakaamua kufanya kitu hicho cha kuchukua mali yako. Tuna fursa nyingi. Ndio maana kina mama na sisi sasa hivi tumejitokeza, tumesimama kupitia mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kajitahidi kutufanya wanawake na sisi tujione kuwa tunaweza, ni majasiri. Kupitia yeye wanawake wote sasa hivi tumefumuka, tumeona uwezo huo tunao, na sisi kumbe kama mama yuko juu anaongoza, basi tunaweza tukafanya hivyo, na ndio maana sasa hivi wimbi kubwa sana la wanawake liko juu.